Na kanisa gani? Mkatoliki. Ni vizuri. Hata mamangu mdogo kule nyumbani ni Mkatoliki. Kuna ile wimbo anaimba kusema nasadiki, nasadiki kwa Mungu Baba. Bado iko ma ilienda?
Iko tu.
Sasa ngoja kidogo. Nataka nikupe zawadi. Wewe ni mtu mzuri, dakika moja tu. Mtu mzuri kama wewe anapewa zawadi, au sio Saidi?
Kabisa kabisa mwalimu.
Huwezi kuweza kumpa zawadi. Mpatie mzee wangu kidogo. Mzee wangu, umesema unaitwa nani?
Ena.
Ena. Asante. Ena, unashiriki na kanisa la Kikatoliki. Kweli si kweli?
Kweli.
Asante, mimi ni Muislamu. Sasa Ena, tumekuja leo sisi kama Waislamu. Huenda pengine kila siku umekaa na Waislamu hawa, lakini unaona pengine unauliza mtu swali ya kujibu kama inavyostahili ama sio sahihi. Lakini leo tumekuja sisi kwa maana ndio tunaelewa vitabu kidogo. Kama una jambo lolote pengine la kuuliza katika Uislamu, tusaidiane tu, watu kusaidiana. Si ni kweli?
Ndio.
Uliza kama una swali yote mzee wangu.
Sina swali lakini nimekulingana na vile maombi ya Waislamu na Wakristo ni vile tu inakuwa tofauti kwa maongeo, lakini kitabu ni ile moja moja because Mungu ni moja tu.
Ndio. Okay. Asante. Sasa wacha kijana wangu akusalimie kidogo kwa maana kidogo tumetembea naye, anaitwa Saidi Abdi Mwirigi. Ni mtu kutoka sehemu za Timau kule, mwenyeji wa mji wa Nakuru, sehemu inaitwa Lanet pale kwa jeshi pale. Yeye na jeshi hapa na hapa karibu.
Yaani ni mabeshte. Sawa, alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ndugu, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Pamoja nami.
Asante sana. Ndugu, umesema wewe ni Mkristo, si ni kweli?
Ndio.
Ushawahi somewa kitabu cha Qur'ani? Shikilia tu mic rafiki yangu. Ushawahi somewa kitabu cha Qur'ani?
Huwa nasikia ikisomwa tu.
Wewe unasikiaga tu lakini hujawahi somewa. Hebu sikia Qur'ani inasema Wakristo ni kina nani? Mwalimu, Qur'ani 5:82. 5:82.
Qur'ani 5:82 nasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Hebu tuone Qur'ani inasema Wakristo ni kina nani?
Na utawaona walio marafiki kwa Waislamu
Na utawaona walio karibu na urafiki na Waislamu ni wale wanaosema
ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Mpe rafiki yangu. Rafiki, kumbe rafiki ya Mkristo na Muislamu, yani Mkristo na Muislamu wao ni kina nani?
Marafiki.
Asante sana. Wewe rafiki yangu, unaweza niona nikiingia katika shimo uniwache ama utanisaidia?
Nakusaidia tu.
Asante sana. Kuna kitu mumezungumza na mwalimu au akakuuliza mambo ya akakuuliza pengine kama una swali ungependa kuuliza Waislamu, ukamwambia mwalimu, Mkristo na Muislamu wao mambo yao yanaenda sawa, si ni kweli? Kweli ama urongo?
Ndio.
Lakini mimi niko na shaka. Unamjua Bwana Yesu?
Si yule ule mimi huomba kwa kanisa.
Oh, wewe unamwomba Bwana Yesu. Kwa hivyo ina maana wewe kwa imani yako Yesu ni Mungu.
Ndio.
Aya, asante mwalimu. Hebu tumwangalie Bwana Yesu anasema nini. Ndugu yetu anasema Yesu ni Mungu. Mwalimu, nisomee kitabu cha Yohana 14 mstari wake wa 6 kwanza. Allahu Akbar.
Allahu Akbar. 14:6 nasema Yesu akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema, sasa sikia mzee wangu, Yesu anasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima, mtu haji kwa Baba Mpatie rafiki yetu.
mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi.
Rafiki, Yesu anasema yeye ndiye njia, sawa, ukweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa nani?
Baba.
Kwa Baba bila kupitia njia ya nani?
Yesu.
Ina maana kuna Yesu na kuna nani? Mama ako na raha kweli. Kwa hivyo kuna Yesu na kuna nani?
Baba.
Ina maana Yesu ako na baba yake, si ni kweli?
Ndio.
Na kama mimi na wewe tunampenda Bwana Yesu, tutamfuata huyo baba ya nani?
Yesu.
Ya Yesu, si ni kweli? Hebu tuone huyo baba ya Yesu atakuwa ni nani? Mwalimu, kitabu cha Yohana 20:17. Wewe babake Yesu, wewe utakuwa ni nani?
20:17 kitabu cha Yohana inasema.
Inasemaje?
Nafika pale mwalimu haraka upesi.
Asante sana mwalimu.
20:17 kitabu cha Yohana anasema.
Yaani umenikumbusha rafiki yangu kule siku ya Sunday tukiwa Meru Timau, Pale Nasere kuna kanyimbo tulikuwa tunafundishwa, anastahili kuabudiwa, anastahili Yesu, anastahili kuabudiwa. Twende mwalimu,
17:3, 20:17 inasema Yesu akawaambia,
inasemaje? Sasa sikiliza rafiki yangu maneno ya Bwana Yesu. Yesu anawaambia,
inasema Yesu akamwambia,
Yesu anamwambia Mariamu Magdalene.
usinishike,
Yesu anakataa kushikwa na yule mama, anasema usinishike.
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Sasa Yesu anasema mimi sijapaa kwenda kwa Baba. Swali rafiki yangu tunafalia tujiulize, ikiwa wewe ndugu yangu ama rafiki yangu unasema Yesu ni Mungu na Yesu ako na Baba, kama Yesu ni Mungu naye baba yake Yesu atakuwa ni nani? Ni swali nafalia ujiulize. Twende.
Kwa Baba inasema nakwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu,
Mimi napaa kwenda kwa baba yangu mimi Yesu, naye ni baba yenu.
kwa Mungu wangu
Sikia mwanaume, Yesu anasema mimi naenda kwa Mungu wangu.
naye ni Mungu wenu.
Mpatie rafiki yetu maiki. Yesu anasema mimi napaa kwenda kwa Mungu wangu, naye ni Mungu rafiki wetu, si ni kweli?
Wenu
Kwa hivyo ina maana Yesu ako na nani? Ako na Mungu, sawa? Na kama Yesu ako na Mungu, ina maana Yesu anamwabudu nani? Kama anamwabudu Mungu, ina maana itakuwa Yesu ni Mungu ama atakuwa ni mwanadamu?
mwanadamu.
Very good. Mwanadamu ndiye anamwabudu nani? Mungu. Hebu tuone, je, ni kweli kama Yesu ni mwanadamu, Mungu anaweza kuwa mwanadamu? Mwalimu, kitabu cha Hesabu 23:19.
Inasema
Niwegagai motogoria nake Yesu ni mugate. Ndawaambia tafsiri yake, mtasikia raha. Twende mwalimu.
Hesabu ngapi mwalimu?
23:19.
Inasema Mungu si mtu wala si mwanadamu ajute.
Mungu si mtu. Soma tu andiko vizuri taratibu mwalimu, kwa raha zako.
23.
23:19 Hesabu.
Wacha ndugu yangu mzuri angalie.
Aone sawa.
Inasema Mungu si mtu
Mungu, yani katika Biblia tuna yeye Mungu anasema Mungu si mtu.
wala si mwanadamu
Hizo ndio sifa za Mungu. Mungu si mtu wala si mwanadamu aseme uongo wala ajute.
aseme uongo.
Sawa?
Ndio.
Mpatie rafiki maiki. Rafiki, kumbe sifa za Mungu ni ya kwamba Mungu si nani? Tumia tu maiki. Wewe tu mwalimu mzee, Mungu si nani? Si mtu wala si mwanadamu, si ni kweli? Na Yesu si alikuwa ni mtu? Kweli ama si kweli? Kweli kabisa. Ina maana kama Yesu ni mtu, kwa ufupi yeye si nani? Si Mungu, si ni kweli? Ama mzee wangu kuna andiko linasema Yesu ni Mungu? Utusaidie.
Bishana mambo ya Mungu hiyo.
Hatubishani. Hatubishani. Mwalimu, hebu mfungulie mzee wetu kitabu cha Isaya 1:19 ama 18.
Inasema njooni tusemezane, asema Bwana.
Mpatie mzee maiki. Mzee, hapa tunasemezana, ndio Biblia inasema haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Na tunaambiwa tujifunze kwa Bwana Yesu. Hata Yesu alifundisha na akaulizwa swali. Mwalimu, nifungulie kitabu cha Marko 12:28.
Inasema Marko 12:28, ukivutaga nyingine inasema
Hebu nione Waislamu wangapi wamefika.
Allah.
Allahu Akbar. Waislamu wangapi wamefika? Mkono tu juu, usiweke mkono chini. Mashaallah. Waislamu wangapi? Naona tuko wengi. Haya, Wakristo wale wa kweli. Na sidhani kuna Wakristo waongo, wote ni wa kweli. Ukiona Mkristo pahali na ainui mkono, ina maana huyo ni nani? Na haiwezekani. Hebu nione Wakristo wangapi? Wakristo wangapi?
Dada maliza ukuje.
Dada namtamani sana. Akija hapa atufundishe na yeye. Tunapenda Wakristo kama hao. Sawa, soma mwalimu.
Inasema ngapi mwalimu?
12:28 kitabu cha Marko na.
Marko inasema hivi: na mmoja wapo waandishi akafika, akasikia wakisemezana naye,
Na mmoja wapo waandishi akafika, akasikia wakisemezana naye,
akatambua ya kuwa amewajibu vema,
akatambua ya kuwa amewajibu vyema. Rafiki yangu, kuna wakati mmoja Bwana Yesu alikuwa ameweka mkutano mkubwa kabisa, akatoka mwandishi akakuta Bwana Yesu anafundisha na anaulizwa maswali. Endelea mwalimu.
akamuuliza,
Sasa sikiliza rafiki yangu, Yesu anaulizwa. Endelea.
Katika amri zote
Yesu anaulizwa katika amri zote.
ni ipi iliyo ya kwanza?
Yesu anaulizwa amri ya kwanza ni gani?
Ya kwanza ndiyo hii: sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
Ya kwanza ndiyo hii, sikiza ewe Israeli, Bwana Mungu wetu. Yesu mwenyewe anasema sikiliza ewe Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ni mmoja. Gai omwe, Nyasaye achiel kende, Mulungu omwe. Mpe maiki. Engai nabo. Twende mwalimu, mpe maiki. Rafiki, Yesu ameulizwa swali, anaulizwa katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu anasema ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana wangapi? Rafiki, ni mmoja ama ni wawili?
Moja.
Mmoja. Kwa hivyo Yesu ako na Mungu wake na anasema Mungu wake ni wangapi? Ni mmoja. Sawa? Rafiki, si unasema unampenda Bwana Yesu? Si kwa ubaya. Mimi Muislamu, hebu nione Waislamu wangapi wanampenda Bwana Yesu. Unaona? Waislamu wote wanampenda Bwana Yesu. Je, wewe kama Mkristo unampenda Bwana Yesu? Haya, very good, ndio. Na je, Yesu alikuwa akiingia kanisani ama msikitini katika mafundisho yake?
Yote.
Alikuwa akiingia pande yote, sawa? Hebu tuangalie, je, wewe Yesu kwa mafundisho yako ulikuwa ukiingia msikitini, kanisani ama ulikuwa pande yote? Nadhani sijui mimi kama nimekosea ama mzee wangu amekosea ama kuna mmoja wetu amepata. Mwalimu, nifungulie kitabu cha Mathayo 28:23.
4:23 Mathayo
8:23 Mathayo.
8:23. Haya sawa.
8:23.
8:23 Mathayo inasema hivi: akapanda chomboni.
Inasemaje? 8:23.
4:23 nakwambia.
Aya ile 23, sawa, samahani.
4:23 nasema hivi.
Ehe.
Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote
Naye Bwana Yesu alikuwa akizunguka katika Galilaya yote.
akifundisha katika masinagogi yao.
Mpatie maiki. Rafiki, kumbe Yesu alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika nyumba inaitwaje? Sinagogi, sawa? Mimi nikiulizwa nini maana ya sinagogi, najua sinagogi ni gari la moshi ama ni nyumba ya ibada. Wewe ukiulizwa sinagogi nini maana yake, unaweza tufundisha ama kutuelezea tafadhali kwa roho safi?
Hiyo ni kanisa kulingana na hiyo lugha ya huko.
Asante sana. Kwa lugha, kulingana na wewe unasema kwa lugha ya huko hiyo ni kanisa. Asante sana, umejaribu na mimi pengine pia nimejaribu. Sasa kati yangu mimi na wewe na Biblia, nani msema kweli? Mzee wangu, rafiki yetu mzuri, ni nani msema kweli? Mimi na wewe na Biblia?
Biblia ni moja tu, ni vile lugha ni tofauti.
Sijakataa, lugha ni Biblia ni moja, isipokuwa lugha ni tofauti. Lakini kati ya mimi na wewe msema kweli ni nani? Ni mimi ama wewe ama Biblia?
Biblia.
Asanti. Na si Biblia walioandika kitabu cha Biblia na kutafsiri wameongozwa na Roho wa nani?
Mungu.
Roho wa Mungu anaweza danganya? Hawezi danganya. Mwalimu, mfungulie ukurasa wa 1229 katika neno la 4. Nini maana ya sinagogi? Mpe ajisomee.
Mwalimu, acha nimsomee haraka haraka.
Asanti.
Inasema hivi mzee, angalia. Maelezo ya maneno
Ehe, magumu katika kitabu cha Biblia.
sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi maana yake, mpe mzee. Ai, mwalimu umesoma vibaya.
Hata mzee ni shahidi hapa.
Hapana, mimi nimekataa. Mimi naona ni kanisa.
Sinagogi. Ama mzee, hebu nisaidie kama sijaona vizuri. Sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi. Mpe rafiki yetu. Rafiki, kumbe sinagogi maana yake ni nini?
Kanisa ya hawa walikuwa huko.
Takbir! Kumbe sinagogi Biblia imetuambia ni nini? Sio mimi wala sio wewe mzee. Ni kitabu gani kimetuambia sinagogi ni msikiti? Si ni Biblia?
Ndio.
Haya, asante sana mzee, si kwa ubaya, ni kufundishana, tunafundishana, na kama uko na swali kabla hatujaendelea unauliza tu.
Nauliza,
Asante sana.
Wakikuyu anasema kanitha
Neka ni zakau
na wa Muslimu anasema kanisa yao ni msikiti.
msikiti.
Kwa hivyo sinagogi ilikuwa kanisa ya huko.
Kiswahili hiyo msikiti. Haujakosea kabisa.
Waislamu, Mkikuyu anasema modhiriti, asanti, sawa. Mkamba pia anasema modhiriti, sawa. Mswahili anasema msikiti. Mzungu anasema mosque, sawa. Myahudi anasema sinagogi. Mwarabu anasema masjid. Kwa hivyo nile Myahudi anasema sinagogi, ikitafsiriwa kwa Kiswahili inakuja msikiti, sawa mzee wangu. Na ukiona mtu siku ya Jumamosi ama Jumapili anaingia kanisani, huyo anakuwa dini gani?
Kristo.
Asante sana. Na ukimwona mtu Ijumaa, Jumamosi anaingia pale msikitini, anakuwa dini gani?
Muslim.
Muislamu. Kwa hivyo yeyote anaingia siku ya Sabato katika msikiti anakuwa dini gani? Asante. Sabato akiingia msikitini anakuwa dini gani? Anakuwa ni Muislamu, si ni kweli? Mwalimu, kitabu cha Luka 4:16. Alafu naomba vijana wawili kuja koti gurba. Tunajua ile kidogo akam. Njoo, njoo simama. Akam afahamu Kiswahili beta? Mbele. Sawa, huyu njoo tu usiogope. Nataka ama kuna kijana anajua Kiswahili vizuri, hata kama ni mkubwa mkubwa kidogo. Kijana anajua Kiswahili vizuri, kuna kitu nataka nifundishe haraka haraka. Kijana nani? Koti gurba, kuja. Kuja, kuja, kuja. Nani? Haraka haraka tusipoteze wakati. Wanaogopa. Ama njoo Sheikh, mashallah. Njoo Sheikh na nipate mwingine. Tunatangaza dawa hapa, tunafanya dawa. Sheikh wangu simama tu hapa. Haya mwalimu soma.
Kitabu gani mwalimu?
Luka 4:16.
Akaenda Nazareti,
Angalia tupande Sheikh. Akaenda Nazareti.
hapo alipolelewa,
Huyu ni Bwana Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
na siku ya Sabato
Yesu siku ya Sabato.
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Endelea. Mpatie rafiki yetu maiki. Rafiki, kumbe Yesu siku ya Sabato aliingia wapi? Sawa tu, tunaruhusu hata ikianguka ni sawa.
Sinagogi.
Sinagogi. Na tumekuta sinagogi maana yake ni nini? Sio mimi, ni Biblia.
Mosque.
Mosque, asante sana. Na tumekubaliana ukiona mtu anaingia msikitini siku ya Sabato anakuwa dini gani?
Muslim.
Ina maana Yesu akaingia kwa sinagogi siku ya Sabato, ina maana Yesu anakuwa dini gani?
Muislamu.
Takbir! Kumbe Yesu ni Muislamu. Na kama unampenda Bwana Yesu, itabidi ufuate mafundisho ya nani? Ya Yesu, si ni kweli? Na ukifuata mafundisho ya Bwana Yesu utakuwa dini gani?
Muislamu.
Aya, tulia tu mzee wangu. Kuna kitu nataka tufundishane, sawa? Ukiona mtu unajua kupiga magoti, hebu piga magoti. Piga magoti. Mashallah, anajua Kiswahili kabisa. Mzee wangu, ukiona mtu siku ya ibada anapiga magoti namna hii, anaomba katika jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu, huyo anakuwa dini gani?
Catholic.
Mkatoliki ama Mkristo, si ni kweli? Hebu sujudu. Na ukiona mtu siku ya ibada anafanya ibada namna hii, anaweka uso wake chini, huyo anakuwa mtu wa dini gani?
Muslim.
Asante sana. Kwa hivyo Muislamu anaweka uso wake chini wakati anafanya ibada, Mkristo anapiga magoti. Yesu ulifanya ibada namna gani? Mwalimu, kitabu cha Mathayo 26:39 moja kwa moja.
Inasema hivi, anasema nataka kuchukua simu lakini nasikia andiko moja ili kwanza.
Naam. Andiko moja tu, Sheikh, tulia tu kidogo tu. Soma mwalimu.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemani.
Sasa mimi hapa nitakuwa kwa mfano wa Yesu, na msije mkasema Yesu alionekana Merti. Nimesema mfano. Yesu, nitakuwa mfano wa Yesu. Endelea.
Mpaka bustani itwayo Getsemani.
Yesu alienda katika bustani inaitwa Getsemane,
Akawaambia wanafunzi wake,
akachukua wanafunzi wake wawili.
akawaambia ketini hapa
Hebu kaa chini. Yesu sasa nakwambia keti hapa. Endelea.
hata niende kule nikaombe.
Hata niende kule nikaombe.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo,
Akachukua Petero na wale wana wawili wa Zebedayo,
Akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Unasoma kitabu gani? Kitabu cha Biblia. Yesu akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndipo akawaambia,
Ndipo Yesu akawaambia wanafunzi wake,
roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Yesu anasema roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Ndio wale wanafunzi wawili akawaambia, kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Yesu akaenda mbele kidogo,
Rafiki yetu, angalia, Yesu akaenda mbele kidogo,
akaanguka kifulifuli,
huyo Yesu akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, mpe mzee maiki.
akaomba akisema,
Mzee rafiki huko, Yesu anaomba Mungu, uso wake ukiwa wapi?
Chini.
Chini, kama kina nani? Waislamu. Mzee anacheka. Takbir! Ina maana Yesu ibada zake ni kama ibada za kina nani?
Sawa.
Waislamu, si ni kweli? Sasa rafiki yangu, mimi nakukaribisha katika Uislamu, mfuate Yesu, uwe Muislamu kama Bwana Yesu. Maana hakuna dini ambayo Mungu anaikubali isipokuwa dini ya Kiislamu peke yake. Alafu nikukaribishie mwalimu akusalimie. Wasemaje rafiki yetu?
Nilisema kila kanisa Muslim na watu wote wanaomba Mungu.
Wanaomba Mungu mmoja.
Hata kwa dunia hii kila mtu ako na njia yake. Wewe unaenda Meru, mimi naenda Embu, mimi naenda, sisi sote tunaenda kwetu,
Lakini katika hizo njia zote si kuna njia moja tu ya Mungu.
tunaenda kwa Mungu.
Hebu Ustadh Abubakar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naomba ule mama mkatamboga pale tafadhali, naomba kukusalimia dadangu, si kwa mkono, uje dakika moja tu hapa unisalimie alafu rudi. Dadangu tafadhali. Hebu Waislamu wangapi mkono juu? Waislamu. Barakallahu fikum wa jazakallahu khair. Wakristo wa kweli. Kama ni Mkristo nyosha mkono, usimwonee Mungu haya. Unaona mzee amuonei Mungu haya, yuko katikati ya Waislamu na amenyosha mkono wake. Ni kumaanisha anajiamini na imani yake. Mkristo. Asante, msalimie mzee.
Kristo. Haya.
Mzee jambo. Asante. Ubarikiwe, naomba kukusalimia. Mwanangu. Njoo pande hii.
Kidogo tu. Anaitwa Zakayo.
Ai Zakayo, jambo lakini.
Salama.
Zakayo
Zakayo vipi lakini?
Nimefurahishwa na hiyo mafundisho yetu.
Karibu keti hapo.
Takbir.
Allahu Akbar.
Sawa, mzee ako na kidogo amepigiwa simu.
Acha mzee, hebu mpe mic kwanza kidogo. Mzee wangu, nafurahia kuja kwako, kujitolea kuja kusikiza.
Ndio.
Hivyo ndivyo itakana watu kushirikiana. Lakini kabla hujaondoka, Yesu akikupa zawadi, utachukua zawadi ya Yesu ama utakataa?
Kama atanipa nikiwa na uwezo, nitamwambia pe wale wana kama
O, kama una uwezo. 3:11 Luka, teremka.
Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Akawaambiaje? Ndiyo. Mpe mzee wangu. Mzee wangu, Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe asiyekuwa na nini?
makanzu
Kati ya mimi na wewe nani aliyevalia kanzu?
ni wewe.
Wewe unayo?
Niko naye.
Uko nayo?
Mimi huingia kila mahali, nikienda Garissa naingia kila mahali.
Nimekuuliza, sijakuuliza kama una Garissa. Uko na kanzu mbili?
Niko naye moja kadhaa.
Kama hii eh? Ala, sasa sio kanzu peke yake, mpe huyo Walawi 16:4.
Walawi 16:4.
Yasemaje mwalimu?
Nafika tu saa hii.
Ehe.
Walawi 16 mstari wake wa 4.
4. Mzee amenifurahisha na mimi naona polepole. Najua leo siku ya kwanza, hatuhitaji kumpeleka mwendo wa kasi, taratibu tu. Teremka.
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Mpe. Kumbe kanzu ni mavazi gani?
Muslim.
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, sawa? Mpatie malize baba.
Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
Ehe. Endelea.
Atafunga ule mshipi wa kitani, naye ataivaa ile kofia ya kitani.
Ehe. Ndiyo. Mpe mzee wangu, nawe utaivaa ile kofia ya nini?
Akitani.
Sasa sio hiyo, ni kama hii. Angalia mzee, kama hii kofia ya kitani. Unaona, unayo kama hii pia?
Kama hiyo hapana.
Hauna. Asante sana. Ukivaa kanzu yako nyeupe ya kitani na ukavaa kofia kama hii ya kitani, watu wakituona tumetembea katika mji wa Merti, mimi na mzee wangu polepole tunapiga ngumzo, watu watasema hawa ni watu wa dini gani? Kumbe Yesu anataka wewe uwe nani?
Muslim. Wewe umefunga mzee? Mzee, si tumefunga. Wewe umefunga?
Mimi nachelewa naenda tafadhali.
Ah, wewe umefunga saumu?
Sisi Catholic na Muslim wote huanga tunaingia hiyo ya kufunga.
Mwezi gani?
The same month.
The same month.
Yes.
Lakini mimi kuna mama yangu, kuna mama jirani yangu ni Mkatoliki. Yeye hufunga, kwa mfano kama anakunywa chai ya maziwa sana, anafunga kunywa maziwa na kunywa sturungi. Ni kweli si kweli?
Huwa Catholic huwa wanafunga ile siku ya dhamana, yani
Yeah, si ndio? Kwa mfano kama ulikuwa unakula nyama, unakula sukuma, si kweli? Sasa hiyo si kufunga, kwa maana umekula. Kufunga ni kushinda na njaa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sasa hebu sikia Waamuzi nasemaje? 20:26 ndiko la mwisho, nimpe mzee ondoke, nimsalimie kijana hapo. 20:26.
Waamuzi 20:26.
Waislamu takbir. Waislamu kama saumu ni kali, jamani, gari imekuja hapa na matunda, mle mfungue. Lakini kama si kali, toeni takbiri ya kisawasawa. Waislamu takbir.
Waamuzi sahi tu mwalimu
Alafu nikuja kwa kijana wetu pale.
anasema naachwa na gari.
Haya, sawa sawa. Mzee, karibu sana. Kesho tena karibu tutaonana. Mpe kijana hapo. Ndugu, ujambo?
Salama.
Ndiyo, unaitwa nani?
Naitwa Francis Mugambi Kubai.
Francis Mugai Tumbai.
Si Tumbai, Kubai.
Nami Kubai. Na mimi jina Kimeru.
Yeah, jina ya Kimeru.
Na mimi naitwa Abubakar Koechi, dini ya Kalenjin.
Ala.
Sunaona katika Uislamu pia Kalenjin iko.
Iko.
Pia Turkana iko.
Iko.
Pia Meru iko.
Iko.
Wewe unashiriki na kanisa gani wewe?
Mimi nataka niingie Muslim.
Unataka uingie Muislamu?
Muslim.
Wangapi wanamkaribisha? Waislamu msipige makofi, Waislamu takbir. Msipige makofi, Waislamu takbir. Umelazimishwa na mtu kuingia katika Uislamu ama umeamua mwenyewe?
Nimeamua kwa roho yangu. Hiyo Kristo nimetembea sana, kila kitu najua, mpaka nimekuja kujua ukweli. Hii injili unajua uamuzi ni wangu. Sitembezwi na mtu, natembezwa na Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na hakuna mtu ameniwekea mipaka. Mimi naingia Islam.
Unaingia Uislamu.
Islam.
Wangapi wanamkaribisha katika Uislamu? Mkono juu. Angalia wote wanakukaribisha. Waislamu takbir. Sasa wewe kusilimu ama kuingia katika Uislamu ni kutaja maneno machache. Si lazima, unajua kule kwetu tunaona watu wakiingizwa kwenye maji. Kama kuna niliona kule Malawi kuna mchungaji mmoja anaitwa Mchungaji Mali.
Ala.
Alikuwa anambatiza mtu katika mto mmoja mkubwa, mto mkubwa. Sasa aliyekumbatiza akamuingiza kwa maji akisema kwa jina la Baba chubulu, akamtoa chubulu, kwa jina la Mwana chubulu.
Ala.
Aliporudi kwa roho akajikuta na koti kwa mkono, koti peke yake. Akiangalia huyu ni mtu, akiangalia huko anaona kuna damu juu ya maji, damu. Kumbe mamba imepita na nani?
Na mtu.
Sasa katika Uislamu hakuna kuingizwa kwenye maji, ni kusema neno machache, sema bismi lahi rahmani rahim ashhadu
Bismi lahi rahman rahim. As
ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
as Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasul lahi.
Nakiri kwa moyo na kukubali na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki
Nakiri kwa moyo na kukubali na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki
ila Mwenyezi Mungu mmoja,
ila Mwenyezi Mungu mmoja na Muhammad ni mtume wake, si Mungu na si mwana wa Mungu, na Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
na Muhammad ni mtume wake, si Mungu wala si mwana wa Mungu, na Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu. E Mwenyezi Mungu, shuhudia ya kuwa leo nimeingia katika Uislamu kwa kupenda kwangu, sikulazimishwa, bali kwa kupenda kwangu.
Mwenyezi Mungu, shuhudia kuwa leo nimeingia kwenye Uislamu kwa kupenda kwangu, sikulazimishwa, bali kwa kupenda kwangu.
Waislamu takbir! Ai jamani, Waislamu ni saumu kali au namna gani? Mbona sielewi. Hebu Waislamu kunja mkono namna hii. Kunja ngumi kidogo, kohoa, kohoa tena, kohoa tena. Takbir! Bado hujafika kule kwenye bendera kule. Waislamu takbir! Ndugu yangu, umekuwa Muislamu sasa. Katika majina ya Kiislamu unapenda jina gani ya Kiislamu? Kuna Ali, Kuna Hassan, kuna Hussein, kuna Muhammad, kuna Yusuf, kuna Abdul Rashid, Abdul Qadir, Abdullahi. Ramadhan ni mwezi hii. Baada ya Ramadhan kuna sikukuu inaitwa Idi. Yote ni majina unaweza chagua. Unapenda gani jina moja ndugu yangu?
Ndio.
Idi.
Idi.
Idi. Waislamu wangapi wamemkaribisha? Takbir. Hebu nione Waislamu wangapi mkono juu. Barakallahu fikum. Hebu tushushe Wakristo wa kweli. Kama ni Mkristo nyosha mkono. Yupo? Iko Mkristo yote? Anyoshe mkono. Mashaallah. Idi amependeza ama hajapendeza? Idi amependeza hajapendeza? Saidi muoneshe. Idi amependeza hajapendeza Waislamu? Amependeza Idi, amevaa kofia nzuri. Namna hiyo muhimu. Hebu Waislamu, kuna mama yetu yule mmoja alikuwa aje nisalimie, sijui yuko wapi. Mama Toto, njoo nisalimie tafadhali, alafu rudi dakika moja tu. Najua uko kazini lakini sitakukaisha. Only one second. Njoo na njoo dadangu. Dadangu anakuja huyo. Njoo nisalimie dadangu hapa. Njoo my sister, naona kidogo.
Alafu naomba tafadhali hapa tufungue njia. Kama tunaweza songea hivi itakuwa ni bora zaidi.
Yes.
Tusifunge njia hapa kwa sababu ya wapita njia.
Dada, ulikuwa unakuja, mbona unaenda tena mbali? Sogea tu, usiogope. Dadangu, jambo. Ndio, unaitwa nani? Judith. Asante Judith. Nataka nikupe zawadi kwa maana naona nikikuita unaitika pale kwa mbali, si kweli? Sasa nakupa zawadi dakika moja, naona watakuangalia biashara dakika moja. Saidi, msalimie Judith kidogo, msalimie yule kijana wenu Mmeru.
Abubakar. Njoo nisalimie Munga.
Alafu msalimie.
Ngunga tere. No ikare ha nini.
Kodire na manto.
Utena manto mware.
Mware nimpe zawadi.
Karibu tu hapa na mtoto wako.
Dadangu macho ine. Ujambo?
Karibu tu hapa. Usiogope.
Karibu dakika moja dadangu.
Karibu, karibu, karibu sana.
Hebu mpe Mware nimsalimie. Mware ujambo?
Jambo.
Ndio. Mimi ni Muislamu, wewe ni Mkristo kweli?
Kweli.
Washiriki na kanisa gani?
Full Gospel.
Full Gospel. Full Gospel Church of Kenya, si kweli? Asante. Uko na swali yote ungependa kuuliza Waislamu kwa maana unakaa karibu na msikiti, kuna mambo unayaona kule?
Sina.
Hauna. Asante. Unampenda Yesu dadangu?
Sana.
Unampenda? Hebu sikia Yesu anasemaje? 11:29 Mathayo.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ndiyo. Mpe. Yesu anasema tujitie nira yake, si ndivyo dadangu? Tujifundishe kwake. Kwa hivyo mimi na wewe tunafaa tujifundishe kwa Yesu, kweli si kweli?
Kweli.
Kama Yesu alikwenda kanisani, mimi na dada yangu twende wapi?
Kanisani.
Na kama Yesu alikwenda msikitini, mimi na dada yangu twende wapi? Dadangu, unamjua Mariamu?
Yeah. Yeah.
Mariamu ni mama ya nani?
Yes.
Na Mariamu alikuwa ni mwanamke bikira mcha Mungu, si ni kweli?
Ah.
Sasa ametajwa kwenye Qur'ani, na kwenye Qur'ani ikawekwa chapter nzima inaitwa Suratul Maryam, yani sura ya Mariamu. Kwa utukufu wa Yesu, sura nzima Suratul Maryam iko pale ndani. Hebu muoneshe Qur'ani aone Suratul Maryam hapo. Dadangu umeona? Mwache tu.
Eh.
Umemwona eh?
Umeona?
Umeona inaitwa Suratul Maryam. Sasa 19:16 Qur'an, hebu msomee.
19:16 Qur'ani inasema hivi, namtaje Mariamu kitabuni humo alipojitenga na jamaa zake, akienda mahali upande wa mashariki wa msikiti.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Mariamu alienda upande wa mashariki wa nyumba gani?
Msikiti.
Kumbe Mariamu ambaye kwamba ni mama Yesu alikuwa anaendaga wapi?
Msikiti.
Na mtu akienda msikiti anakuwa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Mariamu alikuwa nani?
Muislamu.
Ikiwa mama ni Muislamu, mtoto atakuwa nani?
Muislamu.
Sasa hebu angalia Yesu alikuwa Muislamu vipi? 26:39 Mathayo.
Mathayo 26:39.
39 nasemaje?
Akaendelea mbele kidogo,
And then he went a little further.
akaanguka kifulifuli, akaomba akisema,
Akaanguka kifudifudi akaomba akisema, akasemaje?
Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke.
Mpe maiki. Dadangu, Yesu kumbe alikuwa akimwomba Mungu, kichwa iko wapi?
Yo. Chini.
Ubarikiwe sana. Watu gani huomba Mungu kichwa ikiwa chini?
Waislamu.
Kumbe Yesu alikuwa nani?
Muislamu.
Waislamu takbir. Na kama Yesu ni mwokozi wa maisha yako na alikuwa Muislamu na wewe unampenda, na wewe utakuwa nani?
Ukristo.
Kama utakuwa Mkristo utakuwa unampinga nani?
Ah.
Waislamu takbir. Kumbe wewe utakuwa unampinga nani?
Yesu.
Dadangu, mbona umeenda bana bila? Hebu Waislamu mkono juu inshallah. Waislamu takbir. Hebu ndugu zetu wa Kristo walioko katika mji wa Merti, Shebu, kuna gari inakuja nyuma yako. Hebu Waislamu, hebu tuone Waislamu wangapi inshallah. Kuna Mkristo yote mwenye swali? Kuna Mkristo yote mwenye swali? Haya. Hebu tumesema Waislamu wangapi? Asante. Wakristo wangapi? Wako Kristo? Sijamuona. Ah, brother vipi? Naona uko job unapiga wera kabisa yani. Hautaki mchezo na kazi. Wewe unataka usilimu uitwe Ali. Unaona bana eh? Kwa hivyo inshallah tulikuwa tunaendelea na mada yetu ama somo letu la siku ya leo. Na somo letu lilisema kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Na ndiposa katika kitabu cha Mathayo
Tuondokee gari, tuondokee gari tafadhali.
18:18 nasemaje?
18:18.
Ama sasa njoo kidogo endeleze na mada kidogo. Njoo. Haya.
Usibebe tu shehe. Haya. Watu waondokee basi ipite. Unajua hapa ukikanyangwa hakuna miujiza. Tunakupeleka hospitali unatundikwa mguu huko na tutaki hivyo. Haya. Takbir. Idi anaitwa Idi.
Mashallah, mashallah.
Mashallah, jazakallahu khair.
Foto maana anazubaa kweli kweli yani.
Anazubaa ketekete.
Sana.
Ashindwe katika jina langu Riverside.
Alafu vuta vuta kubwa mwanangu.
Haya. Anakuwa Idi kweli, wallahi anapendeza kweli.
La la la. Utafikiri alipima mwenyewe bwana.
Yani ni riziki yake hiyo. Hebu mpe Idi mic, Idi, mpe mic Idi. Idi, unasikiaje ukiwa Muislamu?
Niko salama.
Angalia vile unapendeza, unakaa mtu kutoka pwani.
Niko salama.
Yaani mtu akikuona anasema ule ni Abdalla ama ni nani? Kumbe ni nani?
Ni Idi.
Kumbe ni Idi. Sasa Idi, karibu katika Uislamu.
Asante.
Tena angalia maneno ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli.
Mungu ni wa kweli.
Mpatie mwalimu usikie maneno.
Acha
Mwalimu Qur'ani 2:138.
rafiki yangu huyu.
Huyu Ras, wacha nimsalimie.
Raze rafiki yangu.
Najua uko kazi.
Ndio.
Vipi bana?
Anasilimia hapo hapo.
Akusalimia tu, unaitwa nani?
Salama.
Uko salama, unaitwa nani?
Mimi
Ninakufundisha. Kuongea nao unaweka tu hivi. Unaitwa nani?
Jemo.
Ha?
Jemo.
Jemo, yani James. Jemo, wewe ni wa kanisa gani na siko ubaya?
Mimi sienda.
Auende kanisa. Sasa hebu sikia maneno mazuri. Nakubali Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja.
Kubali.
Mungu ni mmoja. Kwanza unaitwa Jemo nani?
Gaza.
Gaza, hiyo Gaza ni ya mtaani. Ile ya kule Ushago unaitwa nani?
Kenywa.
Kenywa. Kenywa Muga.
Nzuri.
Ama ni Kikuyu?
Mimi ni mtu wa town bwana.
Wewe ni mtu wa town, hakuna shida. Tunaamini ya kwamba Mungu ni mmoja.
Hiyo ni kawaida.
Unaamini ya kwamba Yesu ametumwa na Mungu?
Naamini.
Ala, unaamini Muhammad ametumwa na Mungu?
Ukweli hiyo.
Wewe ni Muislamu, mbakisha jina tu. Ungependa kuitwa nani?
Kuna Ali, kuna Hassan, kuna Hussein.
Kuna Ali, kuna ungependa gani?
Hassan.
Hassan, takbir.
Unataka Hussein?
Haya, acha afanye kazi. Takbir Waislamu.
Allahu Akbar.
Sasa nilikuwa namuonesha Idi neema ya kuwa Muislamu. Kwanza mwalimu nifungulie Qur'ani 2:138. Qur'ani 2:138. Twende kazi.
Inasema Qur'ani 2:138 kwa wale wanaosoma haya maandiko matakatifu.
Naomba tusonge nyuma hapa kidogo. Kuna nataka kufundisha karate sahi sahi. Tusonge nyuma, shauri yako nikirusha teke utabakia una meno.
Huyu jamaa wa Isiolo huyu, si ni kweli? Sawa. Haya, twende mwalimu.
Qur'ani 2:138 inasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu aliyotupamba.
Inasemaje? Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu aliyotupamba.
Naam.
Kuweni na nyinyi Waislamu.
Mpe maiki. Idi, kumbe Uislamu ni pambo la nani?
La Mungu.
Mungu anaweza pamba kitu kibaya?
Hapana.
Hapana, si ni kweli?
Ni kweli.
Kisha Mungu anasema tuwe kina nani?
Tuwe Waislamu.
Na wewe umekuwa nani?
Muislamu ya Mungu.
Kumbe umefuata amri ya nani? Sasa wewe kama Muislamu utapata faida gani? Mwalimu, Qur'ani 40:40. Sikiliza.
Inasema Qur'ani 40:40,
Hebu tusikilize Waislamu sisi ambao tunafuata amri ya Allah, tunafunga, tunaswali, tunakuwa Waislamu, tunatoa zaka, tunatoa sadaka, tutapata faida gani? Twende mwalimu.
afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na uovu wake,
Afanyaye ubaya, yani yoyote anayefanya ubaya hatalipwa ile sawa na uovu wake.
na afanyaye wema
Sasa sikiliza, ikifika sharti kwa wema, yani Mungu anajua mtu Muislamu kamili, kwa ubaya ubaya, madhambi madhambi yapatikani. Sasa Mungu analeta sheria nyingine, anasema anayefanya wema
akiwa mwanamume au mwanamke
akiwa mwanamume awe mwanamke, sharti awe Muislamu.
naye ni Muislamu,
Hebu Muislamu mkono juu, awe ni Muislamu.
hao
Hao usiweke mkono chini, unaharibu. Endelea.
hao wataingia peponi,
Hao Waislamu wataingia peponi.
waruzukiwe humo bila hisabu.
Kumbe Waislamu tunaingia wapi?
Peponi, paradise,
Sijasikia Waislamu tunaingia wapi?
peponi inshallah.
Semeni insha Allah. Mwenyezi Mungu atujalie tupate hiyo jana insha Allah. Haya, tuendelee mwalimu. Kwa hivyo Muislamu
Bro yangu huyu bwana anataka tu kofia tu, mimi nampa hii yangu.
ule ras, yaani watu wanakutaka uwe Muislamu.
Wewe fanya kazi, maliza kazi tu alafu uje tafadhali.
Hebu nione Waislamu wangapi wamefika. Waislamu wangapi wamefika? Mashaallah, tuko wengi, msichoke kuinua mikono. Waislamu mkono juu. Mashaallah. Ya mashallah, mashallah. Hebu nione Wakristo wa kweli wako wapi? Bwana siwaoni. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya, haleluya. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Wakristo wako wapi? Wakristo, Wakristo, Wakristo hawa hapa tumewapata. Ndugu, habari gani? Ndugu, unaitwa nani?
Muislamu kama umekaa paka hapo hapo, mkae hapo, msitoke hapo, takana waya.
Unaitwa nani ndugu yangu? Mwalimu, unaharibu. Ndugu, unaitwa nani? Muga. Muga kaire. Ndiye kuga murome. Anto murome. Hebu murome njoo kidogo tafadhali. Maneno ya Mungu. Mware. Mware muga. Muga kaire. Uga atire. Utweka Muislamu. Tuweke Muislamu. Alikuwa Muislamu. Lakini sio sahihi. Dada anasema atakuwa Muislamu lakini sio sahihi. Tusemeni insha Allah. Lakini sasa kuna kitu Yesu anaweka pale. Kuna masharti mawili anaweka. Si umesikia masomo ya Yesu? Yesu alikuwa akiingia wapi? Yesu alikuwa akiingia msikitini, si ni kweli? Na anaingia msikitini anakuwa dini gani? Na maana Yesu alikuwa dini gani? Asante sana. Na kama unampenda Bwana Yesu itabidi na wewe nani? Haya, wasemaje umfuate Yesu? Uwe Muislamu. Umfuate Yesu uwe Muislamu. Namfuata. Sasa wacha Yesu akuwekee sharti mbili ama option mbili, sawa? Wewe uchague moja, sawa dadangu? Mwalimu, kitabu cha Mathayo 7:24. Mathayo 7:24.
Inasema Mathayo 7 mstari wake ni wa 24.
Inasemaje?
Kwa wale wanaosoma haya maandiko matakatifu ya Biblia 24 anasema hivi.
Lia. Inasemaje?
7:24. Okay, naona nimeanza 6. Samahani mwalimu.
Hakuna shida.
Basi kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya
Sikia Bwana Yesu anasema kila asikia maneno yangu na kuyafanya.
atafananishwa na mtu mwenye akili.
Asante, tulia mwalimu. Kumbe Yesu anasema ukisikia maneno yake na uyafanye utafananishwa na mtu mwenye nini? Mwenye akili, si ni kweli? Na tumeona mafundisho ya Bwana Yesu, ya kwanza ilikuwa ni kuingia wapi? Kwa ukiwa na akili utampata Yesu uingie wapi?
Endelea mwalimu, 26.
26 inasema, na kila asiyesikia haya maneno yangu na kuyafanya, na kila asiyesikia haya maneno yangu na asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Atafananishwa na nani? Atafananishwa na nani? Mpumbavu. Unasikia Yesu vile anasema, ukisikia alienda msikitini ukose kuingia msikitini utakuwa nani? Sasa wewe mwenyewe uchague, unataka mwenye akili ama mpumbavu? Mwenye akili. Kama ni mwenye akili itabidi uwe dini gani? Sema bismi. Takbir. Warome, ningependa tusome aya mbili pale. Aya, asante sana. Pole pole tunatakana bil hikma. Kwa mawaidha mazuri tu. Aya, hebu tuone tena Waislamu wangapi? Waislamu wangapi? Ustadh Abubakar, na kurudisha pande hii pia bado. Mashaallah, Waislamu tuko wengi.
Piga mada nyingine, mada nyingi.
Asante sana. Kwa hivyo mwalimu leo ametoa somo la Mungu mmoja. Yaani kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani na kwa mujibu wa kitabu cha Biblia tumekuta ya kwamba Mungu alikuwa ni mmoja. Sasa kuna shida nataka tusaidie. Hebu turudi hivi kidogo Waislamu. Nataka kuruka somersault. Unajua somersault inataka nafasi kubwa kidogo. Naweza rusha teke ukasikia una meno, ukakuwa nani? Mapengo. Sema mapengo. Turudi pande hii. Kidogo tu pande hii. Sawa, tosha hapo. Sasa je, Yesu naye, Yesu ulikuwa mtume wa Mungu ama ulikuwa Mungu? Mwalimu, Qur'ani 5:72 tunaanza na hapo. Kabla tupate swali. 5:72.
Qur'ani 5:72 inasema, ba'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Inasemaje? 5:72. Je, wewe Yesu ulikuwa Mungu ama ulikuwa mtume wa Mungu? Tuende.
72 inasema, bila shaka wamekufuru wale waliosema
Inasemaje? Bila shaka Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu cha Qur'ani, bila shaka wamekufuru wale wanaosema
Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam.
Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam. Yaani ukisikia mtu yoyote anasema ya kwamba Yesu ni Mungu, huyo tayari amekufuru, ama kwa lugha nyingine anamtukana Mungu. Na ni kweli kule kwetu Nyeri kuna jambo lilikuwa linatufurahisha sana. Unasikia yani wale wachungaji wakimaliza kutoa mambo ama wakihubiri, kuna nyimbo wanaimbaga wakimuimbia Yesu. Wanasema anastahili kuabudiwa, anastahili Yesu, anastahili kuabudiwa. Anasema kwa lugha ya Kiswahili, anayestahili kuabudiwa, anayestahili kuabudiwa ni Bwana Yesu kwa lugha ya Kiswahili. Alafu ni Mkikuyu pengine kutoka Murang'a ama Nyeri ama Othaya, anarudi anasahau, anaingia kwa lugha ya Kikuyu. Anasemaje? Newegagai motogoria nake Yesu ni mugate. Kule alisema Yesu ni nani? Yesu ni Mungu kwa lugha ya Kiswahili, lakini kwa lugha ya Kikuyu anasema newegagai motogoria nake Yesu ni mugate. Yani anasema asanti sana Mungu, asanti sana Mungu, naye Yesu ni mkate. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu anaweza kuwa mkate? Haiwezekani. Akipatana na chai ni nywe. Endelea na andiko mwalimu.
Inasema hakika 72 na hali ya kuwa Masihi alisema,
Na hali ya sasa sikiliza, Mungu anatoa maneno ya Yesu, na hali ya kuwa Yesu alisema,
enyi wana wa Israeli,
enyi wana wa Israeli,
muabuduni Mwenyezi Mungu
mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu.
Mola wangu na Mola wenu.
Kumbe Mwenyezi Mungu ananukuu katika Qur'ani, katika Injili kuna maneno Yesu aliwaambia wana wa Israeli. Aliwaambia nini mwalimu? Katika kitabu cha Yohana 20:17. Mungu katika Qur'ani anasema Yesu aliwaambia wana wa Israeli, enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu. Hebu tutengezeni barabara hapa. Huyu mtu wa pikipiki hata afadhali uingie ndani kidogo tupate angalau barabara. Hii ndio highway yetu. Watu wapite vizuri na gari zao inshallah. Dereva anaweza kuja. Kuja tu ama ufly kama zile movie za Kihindi. Haya, kuja tu pole pole. Twende mwalimu.
20:20
20:17 Qur'an Yohana.
20:20 Yohana anasema kwa wale wanaosoma maandiko matakatifu.
20:17 Yohana.
Inashafika pale mwalimu.
Ehe.
Yesu akasema usinishike,
Yesu anamwambia Mariamu Magdalene, usinishike
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie,
lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie.
ninapaa kwenda kwa Baba yangu,
Sasa sikiliza maneno ya Bwana Yesu katika kitabu cha Biblia. Yesu anasema ninapaa kwenda kwa Baba yangu. Swali tunafalia tujiulize, ama wale wanaomwabudu Bwana Yesu, ikiwa wewe unamwabudu Yesu, Yesu anasema ninapaa kwenda kwa Baba yangu. Ikiwa Yesu ako na baba na unasema Yesu ni Mungu, huyu baba yake naye atakuwa ni nani? Endelea.
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie,
Ehe. Yesu anasema enenda kwa ndugu zangu na uwaambie. Ina maana Yesu ako na mandugu. Na kama Yesu ako na mandugu na unasema Yesu ni Mungu, hawa ndugu zake naye watakuwa kina nani? Swali unafanyia ujiulize, twende
kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu,
kwa Mungu wangu naye ni nani?
Mungu wenu.
Hebu nisalimie shekhe na ndugu na rafiki yake hapa. Hebu nisalimie ni wawili. Njoni nyote wawili. Kota koti koti goruba. Akama afan Kiswahili mbeta. Imbe asante sana. Ndugu, habari gani? Assalamu alaikum. Mashallah. Ndugu unaitwa nani? Ahmed, mashallah. Rafiki, habari ya leo? Unaitwa nani? Robert Kimani Muga.
Buga.
Muga Kaire.
Ala sawa.
Haya, ni sawa kabisa. Sasa rafiki yangu, nimetembea na mwalimu wangu anaitwa Abubakar Mwirigi, ule ni Mmeru kutoka kwenye Timao. Sheikh Abubakar, Sheikh Abubakar.
Kuna mwalimu mwingine amekuja kutoka Isiolo anasema nataka kujibu swali.
Mwalimu yupi huyo?
Namuelewa.
Sheikh Abubakar.
Nipo.
Haya, hebu nenda msalimie Abubakar.
Mzee salimie tafadhali.
Anaitwa Dhuranera huyo.
Utasongea pale kidogo mzee kwenye kiti.
Anaitwa Abubakar Dhuranera, nimempatia hiyo jina, unaniangalia.
Mimi kana nyingine, unanipa jina lingine. Mzee, fundi wa kazi, nakuelewa.
Hiyo ni hikma mwalimu. Ni hikma.
Karibu.
Asante sana.
Asante.
Haya, hebu mpe maiki mzee wetu.
Muislamu eh?
Hakuna shida, mpe maiki.
Mimi ni Muislamu.
Unaitwa nani jina la Kiislamu?
Mohamed.
Mohamed nani? Sema ukweli, wewe ni Muislamu kweli, usiogope.
Mimi ni Muislamu, mimi nakujanga hata msikiti.
Lakini wewe sio Muislamu.
Mimi ni Muislamu.
Haya, wewe ni Muislamu kabisa. Haya, hebu tusomee Fatiha.
Sijayasomea tu wala kujifunza Qur'ani kusoma.
Haujafunzwa vizuri.
Sijafunza vizuri. Mimi ni kama mwanafunzi.
Uliingia Uislamu, ulisilimu wewe?
Nimesilimu.
Ulisilimu mwaka gani?
Kama mwaka mbili, ndani miaka 2 tu.
Kweli ulisilimu? Haya, asante sana. Naam, Sheikh ni Muislamu. Haya, hiyo hatuna shaka. Sheikh amethibitisha, hakuna haja ya kufuatilia sana. Kweli ama urongo? Haya, sawa kabisa. Ina maana huyu mzee kitu anatakiwa afanye ni kusoma. Ukujage msikitini ukutane na maalim pale akufundishe kidogo. Ustadh Abubakar, sijui unasemaje?
Endelea, tuna muda bado mrefu. Twende mada.
Bado tuna muda mrefu eh? Naam. Kwa hivyo kwa mujibu wa kitabu cha Biblia, Yesu anasema ninapaa kwenda kwa baba yangu naye ni baba yenu. Endelea.
Kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Kwa hivyo kumbe Yesu ako na Mungu wake na huyu Mungu wake ndiye Mungu wetu. Hebu nione Waislamu wangapi tena? Waislamu, mzee habari gani? Habari ya leo mzee. Hebu nisalimie mzee wangu. Eh?
Mwalimu.
Ah, sawa sawa, hakuna shida. Usio shekhe, mimi niko hapa niko sawa. Usiogope shekhe wangu. Haya, usiogope kabisa. Hebu nione Waislamu wangapi tena wamefika. Naam, mashallah. Haya, Wakristo, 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 Wakristo. Haya, mwalimu, nisomee kitabu cha Qur'ani.
Twende mada
Mada ndio naendelea.
Sawa.
Haya, Ustadh Abubakar, karibu pande huu uendelee kidogo. Naam, insha Allah. Njoo uendelee kidogo. Hakuna shida, njoo uendelee. Njoo uendelee kidogo. Mumwache tu huyo mzee, mumwache tu. Mumwache.